Wewe nyamaza bwana, abro yetu moka.
Ni mtu ndiye ana nini?
We, siku wa manane my friend, nyamaza hapa.
Ongea baba.
Eh.
Wacha nikuchoka nikuwekee.
Up. Weka chini. We jokes ang na koi bwana, matonga.
Wagore nade kwani?
Obane okangwa saika my friend.
Uo baba.
Eh.
Uo.
Sasa
Ongea.
Bunge power.
Power.
Watu wa media, habari zenu?
Zungu sana.
Ya, kwa majina mimi naitwa William Jahom, Bunge la Mwananchi President. Ya, kila mtu anyamaze kama naongea. Oh, usiku wa manane.
Wacha kuweka pia nini hapa
Ya, tosha tosha.
Order, order.
Ya, kwa majina mimi naitwa William Jahom, Bunge la Mwananchi President. Jacaranda tena Kenya nzima. Bado na uon Jeevanjee. Jeevanjee. Hapa Jacaranda ndio headquarter. Hiyo yenu acheni nayo bana.
ya Kenya nzima,
Hiyo mambo yenu, hiyo biashara yenu tunaijua.
ya Kenya nzima.
Acheni hiyo. Jacaranda ndio headquarter la Bunge la Mwananchi Kenya nzima.
Wewe wacha kupiga kifua yangu bwana.
East and Central Africa.
Yeah. Kwanza bana, abro yetu moka.
Ni mtu ndiye ana nini?
We, siku wa manane my friend, nyamaza hapa.
Ongea baba.
Eh.
Wacha nikuchoka nikuwekee.
Up. Weka chini. We jokes ang na koi bwana, matonga.
Wagore nade kwani?
Ok wabi saika.
Obane okangwa saika my friend.
Uo baba.
Eh.
Iniera dhi
Hapa Kenya tumeona vitu mingi zinaendelea.
Chaki warning chaki.
Na mimi na uon William Ruto, we ni president kama mimi. Tofauti tu, mimi ni president wa Bunge la Mwananchi, we ni president uliingia through back door ya Kenya, uliingia through back door. Gachagua, mark my word, through back door.
We Buda, nyamaza hapo bana.
Sasa shida tunaona inaendelea, kuna shida mingi sana.
Nyamaza hapo.
Tuanze na Ukale huko Kalenjin, part of Rift Valley. Rift Valley saa hii tumegundua ya kwamba kuna utapeli inaendelea. Kuna utapeli inaendelea. Utapeli la kwanza ya shamba.
Na ugatuzi. Na ugatuzi.
Kuna kijana amejitokeza, sijui amejitokeza wapi, ameanza kudanganya watu na title deed fake huko Eldoret. Gachagua, unanisikia? Maliza hii maneno kama vile unamaliza mambo ya pombe. Kuna jamaa amejitokeza anadanganya Wakale na title deed fake. Anawadanganya, anachukua pesa kwa watu, anawadanganya ako na mashamba. Jana Citizen, juzi Citizen walienda mpaka huko wakafanya uchunguzi wao. Wanapata huyu jamaa ako na connection kwa wakubwa. Huyu jamaa anapewa backup na Murkomen. Huyu jamaa sijui anapewa backup na kia sijui akina nani. Lakini hawa wanampatia huyu jamaa, wanatapeli watu kwa mambo ya mashamba. Hawa wanatoka kwa serikali. Sasa William Samoei Ruto, serikali yako imebeba wezi tupu. Hii maneno umalize ama tumalize?
Maka Margaret wa Margaret nani?
Ya pili, Gachagua, nilisikia ukisema hakuna polisi hata moja utakubali afanye hata biashara ya kuchoma mahindi. Mapolisi wote wale ambao wako na baa saa hii watanyang'anywa license. Hakuna polisi anafanya biashara ya pombe. Mi nauliza Gachagua, mshahara ya mapolisi umeregesha mpaka 12K basic. Polisi hawezi pata hata house allowance. Na tunajua mwenye anapata house allowance ni mwenye amefikisha 15K kuendelea. Umeregesha mshahara ya mapolisi mpaka 12K. Umewakataza wasifanye biashara ya pombe huko Kirinyaga mpaka Kenya nzima.
Na wanatengeneza panga peke yao peke.
Alafu saa hii unatuambia hutaki kuona polisi anafanya biashara yoyote mpaka ya kuchoma mahindi. Mapolisi saa hii watateseka kuteseka. Nyinyi mkiritaya mtakuwa maskini mpaka huko milele, mpaka ukufe.
Ni hand to mouth.
Sasa Gachagua, umeanza mambo ya pombe.
Walikuwa hand to mouth.
Mapolisi wako na biashara ya matatu.
Hand to mouth.
Polisi mwenzake hawezi shika gari yake hata ikifanya makosa. Ukimalizana na mapolisi wale ambao wanauza pombe, ingia kwa matatu. Mapolisi wako na biashara kwa matatu, Mapolisi wako na biashara hizi za ovyo ovyo zenye zinafanywa kinyume cha sheria hapa Kenya.
Matraffic, matraffic.
Sasa Gachagua, ukimalizana na mambo ya pombe, ingia kwa hizo biashara zingine. Kuna mapolisi wanatengeneza mpaka pesa. Sasa ingia kwa hizo biashara umalize kabisa.
Kivyao.
Polisi akule mshahara. Wakati tunaenda maandamano wanatupiga risasi. Sasa hii polisi akule mshahara yake. Hizo biashara maliza kabisa, hakuna polisi anaruhusiwa kufanya biashara hapa Kenya. Ya tatu inaenda kwa watu wa ODM. Mimi naomba baba 2027
Ongea president bwana. President.
achilia watu.
President.
2027 achilia watu. Kuna wale ambao wanadanganya watu huko ushago hapa town, ati nipatie kura naenda kusaidia baba juu. Na raundi tuliona mwenye alisaidia baba juu alikuwa Ledama Olekina peke yake ndio aligonga,
Akapigwa marungu.
Hapo sawa.
yeye ndiye aligonga Chebukati rungo ya kichwa.
Rungu.
Au wengine wanakudanganya tunaenda kusaidia baba juu. Hiyo siku alikuwa wapi? Sasa kwa ODM 2027 naomba baba aachilie watu hivi, tuone mtu, kila mtu, hakuna mwenye atapewa direct ticket. Kila mtu atafute kura kivyake.
Atembee kwa msituni.
Hii mambo ya kushika koti ya Raila Amolo Odinga, hii mambo ya kufuata ngoja, hii mambo ya kufuata Raila Amolo Odinga ovyo ovyo, ati Raila Amolo Odinga atakupatia ticket alafu uanze kudharau watu.
Atembee msituni kama venye Wajackoyah alianza
My friend, acheni kufuata Raila Amolo Odinga. Wacha kushika koti ya Raila Amolo Odinga, watu wa ODM na watu wa Azimio. Tafuta kura yako kivyako. 2027 inakuja na Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe. Naomba Raila Amolo Odinga 2027 ikifika, achilia kila mtu hivi.
kwa ballot box. Kwa ballot box.
Kila mtu atafute kura kivyake, usimpatie mtu direct ticket. Ndio tuone nani ndio nani. Wengine wanakudanganya ati tunaenda kusaidia Raila Amolo juu.
Kama sio sisi ni sisi.
Unasaidia Raila Amolo juu, hata kumobilize watu tatu inakushinda. Mwenye najua vizuri sana ataweza rudi hata bila Raila Amolo Odinga kumsaidia. Mi najua Babu Owino atarudi hata bila Raila Amolo Odinga kumsaidia. Gladys Wanga atarudi hata bila Raila Amolo Odinga.
Nyawang'aya.
Opiyo Wandayi atarudi hata bila Raila Amolo Odinga kumsaidia.
Mana Nyawang'aya. Jaber.
Lakini hao wengine, my friend, acheni kushika koti ya Raila Amolo Odinga.
Orito. Mana Nyawang'aya.
Ati kila mtu anataka kuhang kwa koti ya Raila Amolo Odinga. My friend, ushapewa ticket alafu bado wewe unashindwa. Ushapewa ticket, hutaki kupatia hata vijana kazi, na saa hii uko kwa kiti alafu unatuambia huwezi patia hata kijana kazi, na Raila Amolo Odinga amefanya juu chini, amekupatia ticket.
Analiero liero kila siku kwa koti ya baba.
Hii mambo ya ODM, my friend, raundi hii tunaomba Raila Amolo Odinga aachilie kila mtu. Gachagua ya mwisho,
Gachieta, ajua Gachagua anaitwa Gachieta.
Gachagua, mimi nakwambia free. Gachagua, wewe ni deputy president, wewe ni deputy president wa Mount Kenya peke yake, my friend.
Wewe ni Gachieta bwana.
Wewe ni deputy president ya Mount Kenya. Bila William Samoei Ruto huwezi tengeneza rally. Sasa Gachagua, wewe ni deputy president wa Mount Kenya. Sasa kwa saa hii Gachagua, we kazi umeshindwa. Ulipewa kazi ya kutafuta wale ambao wanapika chang'aa huko Mount Kenya, umeshindwa, watu wamekufa kukufa.
Na koti kubwa kubwa. Na koti kubwa kubwa.
Sasa we Gachagua, nakuambia kazi yako imebaki moja hapa.
Na koti yao kubwa kubwa.
Wewe achana mambo ya deputy president, kuja hapa Jacaranda tukupatie pesa, tukupatie kazi, kazi ya kubeba mawe na hiyo koti yako, ukuje tuende maandamano pamoja.
Mzee wa kijiji ama chifu ama dio pamoja ama dio.
Asanteni sana.
Sawa.